Sasa sikia. Ndio kufanya tuliyofanya huko. Dadangu mimi asijue. Kwa hiyo dadangu akijua kipengele kitakuwa kirefu. Sio, unanielewa? Eh. Sasa kama unafanya mambo yako huko wako ulopoke kwake, maana yake sitakuelewa.
Nikuelewa.
Eh.
Mimi nimwambie dada watu usije shoga yangu. Ila baby leo umenifurahisha. Yaani penzi lako leo tamu hatari, sijai kulipata penzi kama hili.
Acha. Poa.
Wewe acha.
Basi.
Yaani mpaka nimejisikia raha kwa kweli.
Sasa sikia, tufanye kitu kimoja. Mimi mambo yangu hajakaa sawa, sielewi kabisa. Nifanya hata buku mbili kwanza nikaishi basi, maana yake mambo sio mambo.
Baby. Hey baby. Show yote nilokupa ile mimi tena ndo nitoe hela nikupe wewe kweli jamani? Ah.
Sasa kwani kwamba kimeandikwa kwamba huyu ndio atoe huyu asitoe? Wewe kama unanipa nipe bwana.
Ah, bwana usifanye hivyo bwana.
Wewe unajua ninavyokupenda wewe.
Ningekupa mpenzi wangu sina hela, labda baadaye.
Basi.
Baadaye usijali, unajua jinsi ninavyokupenda mimi tena wewe.
Wewe unaelewa mimi.
Nitakupa baadaye usijali.
Tafanyaje sana nishapenda.
Ndio hivyo nitakupa baadaye.
Chonde chonde bana, sister asijue.
Mimi nimwambie dada yako, mimi nitakuwa sina afu kwa mimi shoga yangu mimi unaanzaje kumwambia sasa?
Hamueleweki mimi.
Hamna, siwezi kumwambia bwana, usijali.
Au sio?
Wala usijali.
Basi poa. Sasa hapa ngoja nichekeche hapa. Mazingira siyaelewe, kwa inabidi nikapost road kule. Unajua?
Poa baadaye.
Poa, ngoja nikapost kwa unajua?
Haya, poa mpenzi wangu. Haya.
Nendo Frenki Mapesa. Hakuna mtu yoyote kunibabaisha. Baba yangu nimezika mzee Michambo, mama yangu Asia Mbwana nimezika. Kwa hiyo hakuna kiumbe chochote cha kunibabaisha mimi. Mendo Frenki Mapesa. Yaani huyo Aisha Michambo leo nimekunywea pombe kwa ajili yako. Wewe si ndio ulifanya mbabe wa nyumba? Ah, njoo kwa kidume hapa Frenki. Nani wa kunibabaisha? Wewe kila siku kugombana tu, kila siku malumbano, yaani kila siku sisi. Nyie nani? Eh? Nyie kina nani? Ama nini? Mendo Frenki Mapesa. Nani wa kunitawala? Nani nasema mbuzi gani wa kunitawala mimi? Nasema mbuzi gani wa kunitawala mimi eh? Eti oh, Frank usilewe, unatafuta pesa. Yaani nataka mfungue mlango kabla sijafika, na tia teke naingia moja kwa moja ndani. Yao kunifungia mimi mlango hapo mwisho saa 2. Sheria zinampangia nani mwisho saa 2? Mimi narudi muda wote naotaka mimi. Mkifunga tia teke moja tu mpaka ndani. Na mtaka wa kishandu aje eti alete fiongo fiongo na kuteka mbwa.
Poa. Isa. Isa.
Hii kidogo asubuhi asubuhi.
Oh, sawa.
Mimi na shida gani?
Unajua uani kule nimeandika midosho yangu mwanangu, sasa hivi naipitia kule nikaianua sasa hivi sioni.
Kwa hiyo Kuani kote mwana wako ndio usema nguo zako zinapokaa au vipi?
Sasa humu tuko hapa tuko wawili tu leo. Sister ameenda kwenye shughuli zake na pia yule mlevi leo hayupo. Sasa tuko wawili tu, afikia nani atakata.
Ndio dogo kuvuta bangi zako unalewa vibaya. Alafu ndio kunipanda kichwani.
Sasa unakupanda kichwani vipi blaza? Kwani si tuko wawili tu hapa?
So tuko wawili.
Wanifanyia hivyo mwanangu, midosho yangu mimi ndo kila kitu ile pale ile.
Kwa hiyo dogo na mimi mshamba kuiba nguo au vipi? Au baada ya kufahamu zenu mnda kunitafutia sababu naonekana mimi mbaya humu ndani au vipi? Mimi nakuelekeza ujue. Nenda kwa wapangaji wako wani ulizia nguo zako ujue. Hii chumba cha muuni. Sio kuja kugonga gonga hodi tu kishamba shamba tu unatafuta nguo zako. Forena nini? Humu Karume. Jichenge hapa.
Sasa mimi
Oya babu. Wewe.
basi poa mwanangu, haina noma.
Sio basi poa.
Au sio?
Mshamba.
Baridi.
Ya nyumba imekuwa ajabu ajabu yani. Pia mwanafamilia naye ana familia au vipi? Washamba tutakuja kutana ni shai humu ndani humu. Mse michambo kaondoka mlobaki wote viande tu. Au kavipi utawala wewe wangu? Hata mimi ndo nakaa mlangoni hapa naenda nyumba. Washamba wote mnalala ndani huko kifolena folena mnakuja mnagonga gonga hodi. Washamba ni. Msije hapa.
Monica, Monica, Monica. Afadhali nimekuona shoga yangu. Mambo.
Poa vipi?
Shoga, sogea sasa shoga, mbona hivyo? Shoga.
Yaani shoga yangu jua hapa nina haraka. Nimetoka kufungua na leo nimechelewa saa 3 hii.
Subiri. Shoga, nina ubuyu.
Ubuyu gani?
Hivi umesikia kama nani Asia Michambo anaolewa?
Unasema?
Asia Michambo anaolewa dada. Kigoma sasa hapa. Upo?
Mbona? Asia Michambo huyo huyo?
Anaolewa dada.
Huyo huyo kashishia mtaa.
Anaolewa shoga, kapata bwana. Bonge la bwana, nakwambia mtaa mzima, kibada nzima, unaambiwa siku hiyo dada. Fanya kama unaona.
Mtume. Mbona siamini? Anaolewa na nani?
Na baba mmoja hivi shoga, ana mihela unaambiwa anavyojitapa. Fanya kama unaona, upo.
Haya, huyo baba atamweza Asia Michambo? Kila kukicha vigoma. Kila kukicha kuwachamba watu.
Dada
Atamweza.
unavyowaza wewe ndio unavyowaza mimi. Upo. Kaka ndo kanipa ubuyu kakake. Sija alilewa, unavyojua bwagaja bwagaja. Nikaupata.
Kakake nani kwanza?
Yule
Mkundaba au nani? Au Beni?
yule mwingine yule yule chope chope hivi. Simjui vizuri chope chope.
Cheupe cheupe.
Yule Frank yule.
Franki cha pombe ndo kayamwaga.
Sile cha pombe naye, si ndo cha pombe ndo huyo huyo dada. Ai, nikapata hapo hapo. Dada, ubuyu ni mbichi mbichi, mwepesi ndio nimekuletea wewe.
Mtume.
Kwa hiyo tarumbeta pale Kigoma.
Huyo baba mbona kaingia cha kike?
Cha kike cha kiume na yule unaambiwa baba liji baba lina mihela kibada nzima yule unaambiwa. Kana miliki.
Haya, huyo baba hajaona wanawake kwa mpaka akamwoa Asia Michambo.
Penda roho. Kapenda mama.
Dunia imeisha.
Dunia imeisha. Wewe sasa sikiliza. Wewe tusikilizie itakuwa ni lini nitakuja kuambia tukacheze Kigoma, kama kuna tarumbeta tutaenda. Kama kuna sare vijora. Alafu tufanyeje ujue? Tuchukue vijora mimi na wewe.
Mimi na wao wawili sina tunajijua tena.
Tunajua. Tunajua na Waarabu wa Pemba.
Tunajuana. Usiongeze mtu.
Aka.
Shoga kwa Mama Juma simtaki.
We, ay we cha kubimbi mimi nipeke wa nini yule mimi sitaki.
Simtaki.
Yule mimi si shei naye.
Shoga yangu nashukuru kwa huyo buyu.
Ay.
Nitamuunya mpaka kesho asubuhi maana
Tena wewe ninavyokujua. Shoga wewe acha tu. Ah bwana.
Sauti yangu isikiamo ni mistari ya makamo. Nafikiri Kiswahili asilia kama Mzalamo, mistari ya harakati na mizito kama Kabwe, Mwafrika asilia kama ardhi ya Zimbabwe. Nazi buku kwa 700, buku kwa 700. Pata buku pate buku, kila kitu buku, mambo yote yapo huku. Ya. Ubwa bwana njegele kwa nazi.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Mjomba. Mbona matatizo eh?
Wewe fala nini?
Usiniambie mimi fala, wewe utakuwa na matatizo. Hizi nazo umezitoa wapi hizi? Yaani usijua kutafuta kazi, unaenda kuiba ndani za watu, unazileta hapa zitaonekana wote wezi, si ndo maana yake?
Kwa mimi nacheza.
Ndo sijui sasa wewe wizi uache.
Afu nisikize nikwambia kitu kimoja, sawa?
Nikusikize nini mimi nikuelewe? Wewe mwizi, na hizi nazi wewe umeiba.
Wewe usipende kufuatia maisha yangu. Usipende kufuatia maisha yangu.
Sawa?
Wewe umeiba hizi nazi mjomba. Ndio nishakwambia.
Na unajua kabisa mimi nimetoka jela unajua. Na sababu ya kutoka jela unaifahamu. Sababu ya kutoka jela mimi unaifahamu. Sasa usitake mimi nikufanyie kitu kibaya, sawa?
Wewe unaiba huko nazi, unakuja hapa wote tuonekane wezi humu ndani, si ndio manake?
Wewe unajua vizuri mimi eh? Unajua vizuri eh?
Humu ndani wewe. Uache wizi mjomba, uache wizi.
Fala.
Mwanaume mzima mwizi. Tafuta kazi, ufanye kazi, mwangalie tu kazi kunywa maisha ya Mungu.
Wewe na kuhusu nini uko kama mtoto wa kike wewe vipi wewe?
Sio mtoto wa kike, ndio nishakwambia uache wizi.
Sikiliza, wenzio wanafanya kazi sasa hivi, sio kama wewe unakaa nyumbani tu hapo mtoto wa kike.
Wewe mwenyewe wewe kazi unafanya kama sio wizi kitu gani mwangalie.
Wewe unachiligwa nini?
Cheko kaa mwiko nyoo, usijua haya wala vibaya wewe.
Kwa wewe. Wewe unakuchiliga nini wewe? Wewe mtoto wa kiume unakuwa kama mtoto wa kike bwana. Yaani ndio upumbavu unaokataa mimi.
Mheshimiwa, habari yako?
Safi.
Kwema. Mambo yanaendaje? Ba, dada yako Asia nimemkuta?
Wewe ndo mila kweli nini? Mimi nanusu nini sasa?
Wewe ni kakake ama ni mdogo wake?
Sasa kama kaka yake.
Alikuja nyumbani pale, sawa eh? Akaanza kunitukana, akawa ananikashifu kisa tumekuja kuzika baba yenu na tukiwa sisi kama majirani. Mzee Mchambwa kama mzee Mchambwa, sisi tumeishi naye vizuri. Sawa, kinamna moja ama nyingine. Ndio maana tunamheshimu kuanzia yeye marehemu mpaka nyinyi watoto. Sawa. Lakini yeye utaratibu,
Asia kafanya nini? Asia kafanya nini wewe usiokuwa na haya, usiojua vibaya? Usiojua dogo wala kubwa.
wewe jinsia gani?
Wewe jinsia gani? Kama wewe una mimi jinsia gani? Yaani ukiniangalia una mimi jinsia gani ninapokuambia?
Mimi sielewi jinsia gani.
Hapa kuhusu hapa. Alafu mamangu umkome na ukomae na kukwambia upate mimba uzae mtoto wako aitwe Zawadi. Nyoo kama hujui.
Hapa hapa mastari.
Wewe shehe kwanza shehe mkuda. Shehe mzinzi wewe nakujua vizuri wewe nina umbea wako hapa ninapokuambia. Shehe mkuda kama nini?
Wae, ingia ndani basi wewe vipi bwana? Toka bwana hapa.
Mimi nitoke niende vipi? Tulia nimpe makavu yake.
Toka bwana wae wewe.
Mimi nakupa kitchen party bila vyombo.
Wae toka basi.
Mwangalie kwanza.
Wewe vipi wewe?
Hamna ta haya.
Bwana kuchiliga nini?
Umesikia sasa, narudi kwa upande wako maana yule mtoto sasa elewi si jinsia gani yani. Sasa mimi nimekuja hapa kwa wema, kwa lugha ya utaratibu. Sawa? Nimekuja naondoka. Nikija tena kwa siji na lugha ile. Kwa hiyo sasa mzee Michambo sasa tunaishi naye kwa wema. Sawa? Umeishi vizuri, ndio maana hata nyinyi watoto wake tunawaheshimu. Ila kwa mazingira mnaokuja nayo sitakuja tena kama nilivyokuja. Mimi naondoka.
Kwenda bwana kwa nani bwana wewe mnakuja kutuchawia chawia saa hizi hapa kila kitu familia mzee Michambo mzee Michambo. Wewe nani sasa? Afu sikizeni ujue. Sisi tutakuja kuua mtu hapa afu tuonekana watu wabaya. Maana mnapenda sana kutufuatilia. Mbona mnakuwa mambo ya kipumbavu nyinyi? Kwendeni zenu bwana huko. Au mnakuja kuniloga nazi zangu hizi? Yaani mimi nimetoka jela nikamua ni bora tu nifanye biashara nazi mnakuja kunichawia chawia nyinyi vipi? Kwendeni zenu bwana huko.
Hii ndege au veti? Ama nini? Meno fake mapesa. Nani mwingine mtani? Kama sote fake mapesa. Unajua? Ama nini? Wewe peka. Bwana, hebu tafadhali mbona peka speed upepo mkali sasa.
Analala mitaroni. Mwanaume mzima analala mitaroni.
Na mizoni wa.
Umeelewa au?
Nakula kwa starehe zangu. Ama nini?
Unazingua bwana. Unategemea.
Mtoto Beni wanapenda sana kuvaa nguo zangu.
Tulia mwanangu, acha kuleta mambo ya ajabu. Oa. Oa nakubwaga hapa, umesikia?
Vipi mzee? Unanibwaga wapi sasa?
Oa, sikia basi mwanangu, sikia.
Bado sijafika sasa, unanibwaga.
Sikia. Sikia mwanangu, niko kule kama ndugu yangu, umeelewa?
Nakusikiliza mzee wangu, nakusikiliza.
Nisikilize. Mimi kazi yangu ni kubeba mizigo, sio kubeba watu. Wewe ni ndugu yangu nakufikisha kule. Tulia nikufikishe.
Sasa
Ukienda kuleta mambo ya ajabu nakuaga hapa hapa.
basi ndugu yangu, tutembee tunapiga stori.
Ndugu mambo ya ndugu. Hata mambo ya ajabu yanatulia basi, unakuwa na mambo ya ajabu.
Sasa hii ndege au veti mbona baridi kali?
Tulia bwana.
Wewe swaiba wangu bwana, wewe swaiba wangu.
Tulia usike bwana. Acha mambo ya ajabu.
Yaani mtu anakutoa barabarani kupeka nyumba kujiisha nini?
Tulia. Kausha bwana.
Sasa nazingua nini ndugu yangu? Nimekuvua nguo mimi mpaka sana kama pombe imekunywa.
Ami. Kwa mwanangu Hamisi.
Poa.
Vipi mwanangu? Baridi.
Wewe mtu wapi?
Ama nini? Oh, funo fengi.
Wa vipi mwanangu?
Ama nini?
Fresh mwanangu. Unafahamu?
Huyu ni mdogo wako mwanangu, lakini malezi unayompata sijajua changamoto.
We tengua kauli yako, mimi au kaka yao.
Shida nini ndugu yangu?
Wewe kuna mdogo wangu hapa, wanaweza kunipata mimi watoto wa juzi watu maziwa mdomo watatoka.
Shida nini? Nimeacha mzigo wangu ndugu yangu, nimeacha kabati pale babani kwa sababu kumuokoa, niko nikijua huyu hapa ni ndugu yangu.
Kumekucha. Ai.
Nimeacha kabati pale mzigo wa watu. Sasa sijajua mnaishije na ndugu yangu, sijajua mnafanyaje ndugu zangu.
Nimekwambia tengua kauli yako, mimi kaka yao. Uniokote kwanza jalalani mimi makofi.
Kwanza niseme asante ndugu yangu.
He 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 he, jamani. Kumekucha, mambo ya aibu haya jamani.
Toka juzi.
Bwana ushakucha kishando.
Kunguru kapanda ndege.
Wale wale.
Mtoto
Afu ukome.
Wale wale.
wesha kishando.
Ukome kidogo kidogo mpaka uzoee.
Wewe. Ndo nini hapo ndo nini sasa?
Kiangalie.
Mwambie wewe maana yake.
Mwangalie kwanza. Hata aibu huoni.
Wewe unanimwagia maji wa mtoto wewe, una adabu wewe.
Unasikia mwanangu wewe? Nimefikisha mdogo wenu.
Mtoto na kumwagia maji.
Umeelewa? Wewe, nimeacha mzigo wa watu pale. Sasa hiyo sasa mambo gani wanaletea hapa?
Animwagia maji. Oh, dogo zangu mtoto animwagia
Funzeni bwana, mambo ya ajabu
Ungetulia basi, mbona
mimi maji.
haya bwana. Ah.
kama hivyo?
Ukishandwa kunimwagia mimi maji. Animwagia maji anijua vizuri mimi.
Bwana nionekane mimi mbea hivyo hivyo kuliko yeye jitu zima unakaa unaangusha na mkokoteni.
Msikize, msikize wewe kishando.
Si aibu jamani.
Wewe tutatafutana kishando.
Unajua amekufanya nini huko?
Wewe kunimwagia mimi maji, wewe unimwagia maji mimi kishando. Ah, tutaonana.
Ah, makubwa. Manake nicheke kwanza. Ai.
Yaani nyumba imekuwa na mieyusho kibao yani. Yaani matatizo yote katika nyumba hii yani yanapatikana humu ndani, mashoga humu ndani, walevi humu ndani, malaya humu ndani au vipi bwana? Yaani tangu afemza michambo humu ndani mtu anamsikiliza mwenzie. Hasa hizi pigo za wapi hizo?
Afu wewe koma kidogo kidogo mpaka uzoee.
Wewe kishanta unakuja unaongea ushanta humu kwa baba yako mzazi humu.
Ukome kidogo kidogo mpaka uzoee mbwa.
Wewe kafu nini wewe? Tata pigo sasa lao. Ah, tunadoga da tunang'oa videvu eh. Tunalitazisheni wenyewe wakubali kama sinya tufagilie mambo ya ajabu ajabu. Yule mtoto wa kiume anakunywa pombe mchana, watambidua wenzie. Hasa akaja hata kutembea hawezi mtoto wa kiume.
Nasema taupoza mwana, nasema taupoza jama, nasema taupoza mwana, nasema taupoza jama. Kwake umalaya ndiyo alozingatia, hata wake za watu yeye anawapitia. Kwake umalaya ndiyo alozingatia, hata wake za watu yeye anawapitia. Nasema taupoza mwana, nasema taupoza jama, nasema taupoza mwana, nasema taupoza jama. Fagia, fagia, oh, fagia uwanja, fagia, fagia, hey, fagia uwanja, we Asia michambo, fagia uwanja, we Shakila Kisungula, fagia uwanja, na we Kibiriti, fagia uwanja, we Asia michambo, fagia uwanja mama, fagia uwanja wewe, fagia uwanja mama, fagia uwanja tuone. Huyo amesaleka logezewa, tena ndugu zake wanashindwa kuelewa.